Na swali maarufu zaidi ambalo linaulizwa kwenye interview nyingi, tuambie kuhusu wewe, tell us about yourself. Pale tunatamani kujua huwa mnataka kusikia nini au mnatamani kuambiwa nini, kujua nini, kwa sababu watu wengi wakifika pale anaona okay, nijitambulishe tu au nijitambulishe nieleze na nilipotoka na background yangu na kila kitu. Ni nini pale ambacho hasa kama jopo la ma HR au waajiri mnakuwa mnatamani kufahamu ili mtu aweze kupata ile nafasi?
Asante, ni swali zuri sana yeah, kwa sababu maswali yote kwenye interview kila swali linakuwa lina sababu yake kwa nini limeulizwa. Maswali hayaulizwi tu kwa ujumla. Kwa hiyo mara nyingi mwombaji ni vizuri kujua kwa nini swali hili limeulizwa. Kwa swali la kwamba "Tell us about yourself" au tuambie wewe ni nani au hebu tuelezee wewe ni nani. Maana au lengo lake ni kutaka kwanza kuona uwezo wa yule mwombaji kujieleza kwa muhtasari na kueleza mambo ya msingi. Kwa hiyo pale utakuwa una muda, umepewa muda fulani, watu watakuangalia ule muda gani umeutumia kujieleza, na je, umeeleza ndani ya muda mfupi, umejieleza mambo yako yote ya msingi? Mwingine ataanza kueleza kuanzia alipozaliwa, ataanza kuhesabu ile miaka mpaka utakuta pale mmekaa mnaona kabisa kwa huu muda anasema kutokea mwaka 1990 na ngapi sijui mpaka ngapi mwaka 90, ile process inakuwa sasa ni ndefu, au mwingine anaeleza mpaka mambo ya ubatizo, sijui vitu gani na nini. Unakuta kwamba unaona kabisa katika mazingira rasmi kama haya huyu mtu hawezi, ana ule uwezo hata wa kujua kwamba natakiwa kuzungumza kitu gani. Ina maana kidogo uwezo wake hata wa kufanya majukumu huenda ukawa kwa kiasi kikubwa umeathirika au utaathiriwa. Hapa tunategemea sana mtu ataeleza kwa kifupi sana, atarudia jina lake kwamba kama mnavyonifahamu naitwa fulani, ni muhitimu. Sasa ataenda straight kwenye qualification yake. Muhitimu labda wa shahada au wa stashahada au astashahada fulani katika kozi fulani, nina uzoefu labda wa kiasi fulani, nimefanya katika majukumu haya na haya na haya, na niliona nafasi hii. Pale pale unakimbia tu haraka kwenda kujisema kwamba niliona nafasi hii inaendana labda na uwezo wangu au sifa zangu, ndio maana nimeweza kuomba. Basi kwa watu wanaona kabisa kwa kifupi umewaeleza wewe ni nani, jina lako, kwa sababu inawezekana pia watu hawajasoma au vipi, lakini cha pili umeweza kueleza kwamba wewe sifa gani hasa imekufikisha pale. Lakini kwa haraka haraka sana umeeleza pia uzoefu wako kwenye kazi na umeweza kwenda kujiongeza kwa kusema kwa nini umeomba ile kazi. Kwa hiyo pale tayari watu wanaona kabisa huyu mtu ana uwezo wa kuweka kwa muhtasari mambo yake kwa muda mfupi sana, kwa dakika chache ameeleza kitu kikubwa ndani ya muda mfupi.